Sio levo yangu mimi, yangu ya huku chini ibtidaia. Sasa tunahitimisha, muda umekimbia, lakini wakati Saidi anakwenda pale katika minasa, karibu sana Sayyid Jafar As-Sadiq ibn Sayyid Muhammad ibn Sayyid Said Elbid ili aseme nasi na malizia kusema usiku tunaendelea na mada ya kwanza, sio hii mashehe. Mtakaoteuliwa usiku, mada yetu ni ya kwanza, kumpenda Bwana Mtume na kumfuata. Hatupiti tena kipi kinatangulia, kuhimizwa Waislamu wampende Mtume na wamfuate, ndio mada ya usiku. Sayyid, marhaban bik.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kongamano letu hili la kielimu limekamilika kwa waliotupa elimu na limekamilika kwa kupata hudhur ambayo ni kubwa sana, na limeingia nuru kwa kupata wazee ambao wakashirikiana na sisi katika kongamano kama hili, kwa sababu wao ndio baraka yetu na wao ndio nuru yetu na wao ndio viongozi wetu, na wao wamepitia mengi kushinda sisi. Na ile hudhuri yao ni kumaanisha jambo hili ni zuri na jambo hili lafaa. Na tumeona yale malulu ama zile lulu ambazo kwamba zimemwagwa katika hadhara kama hili. Kila shekhe ametoa zile lulu zake na ametoa yale yake ambayo kwamba ni ya kielimu na ambayo ni ya kifaida. Na tukamaliziwa na Sheikh Jongo ambao yake aliyomaliza ilikuwa yatosha, haina haja tena kuongezwa, ilikuwa yeye ashafunga hichi kikao. Lakini sasa sisi ni kufuata ile ada ya kikao kama hichi, huwa mwisho huwa lazima tuhitimishe sisi kama ada. Na kama tulivyoambiwa kulikuwa na mada mbili, lakini naona mada ya mwisho ilikuwa na mambo makubwa zaidi kushinda ile ya mwanzo. Na bila shaka tumeambiwa na Sheikh Muharram ambaye yeye ndio kiongozi na ndio captain wa kuongoza jahazi kama hili, namna anavyoendesha na namna anavyopekesha ni kiajabu kabisa. Na ametuambia usiku tutaendelea tena na hadhara kama hili, kwa kuwa ni mada itakuwa mada ya pili. Mada ya kwanza, kumfuata Mtume ndio kumpenda, ama kumpenda ndio kumfuata. Hiyo itaelezwa usiku, japo imeguswa guswa kidogo. Lingine ni masala ya kutukana katika mitandao. Masikitiko makubwa, mitandao yetu ya siku hizi imekuwa ni mitandao ya kutukana zaidi, na mitandao imekuwa manufaa imekuwa ni machache, na wengine wamefungua mitandao yao kusudi hawana la kusema isipokuwa ni khalif tu'raf, khalif tu'raf, yani khalifu utajulikana. Yani wengine katika fikra zao wameona kutangaa kwao ni kukhalifu, kwa sababu kikhalifu watajulikana kwa wao ni wanazoni zaidi na kuna mashehe zaidi. Na pia katika hii mitandao imefanya ria, imekuwa mtu akitaka kufanya radi mpaka aichukue maktaba aiweke kwenye uso wake pale, huku vitabu. Sasa na nini maktaba yote hiyo? Makimaki atimaanisha ati vile vitabu ni yeye. Na kumaanisha kwa yeye mwanachuoni mkubwa, kumbe na yeye ni jahilu murakab. Kwani kama Sheikh Muhammad anatuambia yeye ataka mjadala atakwenda na mswahafu tu, Kwani katika mswahafu hakuna mambo? Sasa wewe ndanini uweke vitabu ama ndanini utakufanya radi upige kiemba kama tairi ya gari? Hasa ndio nini maana yake? Maana ni mtu mkubwa wewe, ushike na bakora, uvae na joho, uwe na mkali, utoke na majasho, kunani shekhe? Sasa na hizi radi zimekuwa radi nyingine ni radi za kutukanana, zimekuwa radi nyingine ni radi za hasad, zimekuwa radi nyingine ni radi za chuki, zimekuwa radi nyingine ni radi za kukodishwa. Kuna watu hukodiwa wakalipwa ili wafanye radi. Mtu analipwa, bwana amrudie, na kusudiwa huangalia wale viongozi na wale ambao kwamba waliotangaza zaidi, kama hapa namna tulivyoambiwa maneno hayo hayo atasema shekhe ambao kwamba uko vijijini, shekhe hajulikani, shekhe hatambulikani, hakuna atakayefanya radi hata lote, lakini aje aseme shekhe wa mjini, kama tulivyoambiwa mji wenye mataa, basi utaona watu watakapokusema hapo. Mawahabi atamfanyia radi, na watu wa twarika pia atamfanyia radi, na watu wa mashia pia atamfanyia radi, kwa sababu kuona nini? Kumuona huyu ametangaza zaidi. Na hapo huwa kuna silaha mbili hapo. Kuna silaha ule shekhe mwenyewe hupambana nao wale watu, na kuna silaha ambayo kwamba baada ya shekhe hutoka wanafunzi wake, pengine hata ule shekhe hakuambia, lakini wao wakaona ghaira na wao wakaanza kumtetea shekhe lao. Kweli kutukana si sawa, lakini mara nyingine Waswahili kwamba lisiokuwa na budi hutendwa. Wajua kuna mashehe kadhaa ambao kwamba ni mawahabi, mashehe kadhaa ambao kwamba ni mashia, ambao wao walikuwa wakitukana, wakitukana, ilipofanywa mjadala ndio wakazimika. Walipopata kufu ya mwenye kuwatukana, famanitada alaikum fatadu alaihi bimithli, walipopata mtu mwenye kuwarudia walinyamaza kabisa. Na kama tuambiwa mara nyingine hii ni mijadala, ile natija hupatikana kwa wale wenye kusikiza, sio wale wenye kuzungumza. Huwezi wewe mtu jiwahabi ukarudisha kwenye twarika, bali huwezi mtu shia ukamtia kwenye twarika, na kila mtu bali huwezi mtu wa twarika ukamtia katika wahabi, wala ukamtia katika shia. Lakini wakawa wakarudi, bali ambao kwamba atakaposikia natija inapatikana wenye kusikiza. Sasa zombo kama hizi yataka sisi tuangalie njia gani ya kufanya. Mimi jambo la sikitisha zaidi kuona watu wa twarika wafanyana radi na watu wa twarika, hilo sikitika. Lakini ikiwa ni Wahabi, ikiwa ni Shia, mimi hata nishturu. Najua ni kawaida yao tu hawa. Na hizi zombo imekuwa kila mtu amekuwa ni mwanachuoni, na kila mtu amekuwa aweza kufanya radi, na kila mtu amekuwa yeye ajua zaidi. Sasa Uislamu, badili Uislamu uende mbele, je, haya yatapeleka mbele Uislamu? Sasa ukifanya radi, ikiwa mtu ashasema ndio nini? Wajua masala mengine ni masala ya ijtihad. Kila mtu ana ijtihadi yake. Ikiwa ni Qur'ani, kama Imam Malik alivyosema, maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume hatuwezi kuingilia kabisa, lakini ikiwa nyingine tutaingilia. Lakini sasa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasan. Sasa takatulinganie, tuchukue mfano, mtu amtukane Sayyidina Abubakar, amtukane Sayyidina Umar, amtukane matusi, kisha useme asitukane huyu, afahamishwe. Wajua watu wengine hawataki hoja, wengine wataka wawajibishwe vile watakavyokuwa kujibishwa. Wajua kuna mtu anajibishwa hoja za kiakili, kuna mwingine anajibishwa hoja za vitabu, lakini kuna mwingine anajibishwa hoja za mwingine, na pengine kwingine kumetengea kwa sababu ya kutoka wale watu ambao kwamba wenye kujitolea wakatetea. Kule sehemu za Uganda, Arua, kulikuwa watu wakisumbua sana hawa mawahabi, wakisumbua watu wa twarika, muda hili muda hili, wakasema ngoja tuwafanye dawa. Tafanya dawa gani? Akawahabi kwa ndani ya msikiti na ule sheikh na watu wa twarika pale, wakasema leo tutataka mjadala hapa msikitini, na ule shekhe ambaye kwamba alisema uko pale, lakini sharti yetu ni milango ifungwe, milango ifungwe. Na ile milango ikifungwa, kisha tutafanya mjadala naye. Akikubali basi atoke kwa salama, asaleme sema mimi nimekubali, na akikataa basi atoe bakora, ndo atajua, atanyamaza.
Itakuwa ni dawa. Kwa hivyo sasa wale wa mawahabi wakasasa taogopa ule mjadala mpaka ikabidi wao warudi nyuma, kwa sababu wajua katika kuzungumza, katika maneno unayozungumza kuna wengine watakubali na wengine watakataa. Hasa wale wanaokataa lazima wafahamishwe kwa nini, kama tuambia hina sakata ahlul haqqi ala albatil ittahama ahlul batil annahum ala haqqi. Inaposema jambo la makosa kisha watu wa haki wakanyamaza, basi wale watu wa batil watajiona wao wako katika haki. Wajua kuna watu wengine huwa hawaelewi na kuna watu wengine wameharibiwa akili zao na mitandao. Mtu kidogo Sheikh fulani akasema, sio kitabu fulani, Sheikh fulani akasema, ndio Sheikh ndio kitabu. Bwana jambo fulani bwana, Google lenyewe imesema jambo hilo. Google imekuwa Google ndio nani? Ndio shekhe gani? Ndio ustadhi gani? Sasa masala kama haya yataka sisi watu kama maulidi. Maulidi ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizuri sana na ni chansi ya sisi maduati kuweza kueneza Uislamu katika maulidi. Lakini maulidi kama yale tuwe tunaingia kila bahari, siku nyingine tueleze sera, siku nyingine tuseme fiqh, siku nyingine tuseme ziswa za watu wema, siku nyingine tueleze maulidi kwa nini yafaa, siku nyingine tueleze elimu, siku nyingine tueleze hivi, siku nyingine tueleze akhlaq, siku nyingine tueleze suluki, siku nyingine tueleze dawa, kila kitu. Unajua katika maulidi mada yote za kuzungumza isipokuwa mada ya Ramadhani huwezi kuzungumza katika maulidi. Kwa jamaa fungeni mwezi kamilika, shurutu somi akanu somo, watoto vipi maulidi usema bara somo huwezi. Na cha zingine ni Ramadhani. Ramadhani waweza kuzungumza lolote. Ramadhani so, lakini katika Ramadhani wewe usema bara maulidi, kasema maulidi yafaa, hoja maulidi pale huko hakutaki Ramadhani na huko hakutaki maulidi. Na hizi zombo, hizi mimbar ambao kama ni mimbar za siku ya Juma hizi, taka tuzitumie kwa njia nzuri. Masikitiko makubwa, mimbar ni mimbari ya Mtume. Tukumbuke Mtume alikuwa akipanda mimbar na sisi twapanda mimbar kwa sababu ya Mtume alikuwa akipanda mimbar. Kwa hivyo mimbari zote ni za Mtume. Leo vipi juu ya mimbar wewe uweze kutukana watu? Vipi katika mimbar uweze kutusi watu? Vipi katika mimbar utie mambo ya siasa katika mimbar? Ufanye siasa, ufanye kampeni. Ndio kuona wengi katika wao hutaka zile khutba za Juma ziwe za Kiswahili kwa sababu wapate kutusi na kutukana. Leo zile wakaambiwa Kiarabu kwa sababu kile Kiarabu hawajui matusi yake. Kwenye Kiarabu atamwambiaje mtu mshenzi? Hebu tuambie vipi mshenzi? Hawezi. Kwa sababu ndio atakazima. Hasa hizi mimba na hizi zombo, je, tutazitumia na lolote? Yataka al-amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, tuamrishe mema tukataze mabaya. Katika zombo kama hizi tutie mahaba, watu wapende. Maana mtu akikuzengea basi hakukosi atakupata. Mtu akitakutia ila basi hatokosa ila yote, lazima atakutia ila tu, hata kama si ila, lakini atafanya ni ila. Lakini muhimu ni kuwa na msimamo, watu wapekane mbele. Ndio yule bwana mmoja ilikuwa kila kitu akitia ila, kila kitu akitia ila, aonacho hichi bwana kina ila fulani, hichi kina ila fulani. Siku hiyo akaona kikoi, sio mimi swali lugha gani, kitambi au ni kikoi. Akaona kile kikoi kina kama mfano wa draft. Unajua ile draft eh? Kuna yani raundi mraba nyeupe nyeusi, yani pembeni, yani kuna zitobwe nyeupe nyeusi nyeupe nyeupe, kama ile draft. Akakiangalia kile koi, akauliza na bei yake, akasema kikoi hichi kizuri sana, lakini kina ila moja tu. Ila gani? Asema kama hii ni nyeusi ilikuwa ni nyeupe, na ni nyeupe kama ni nyeusi, basi kilikuwa kizuri sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Asante Sayyid, tulikuwa na nafasi ya maswali, lakini kutokana na wakati tusitie chochote, iwe imetosha. Wakati tunajiandaa watu kuingia ndani kwenda kufanya dua, vijana kamilisheni kusoma kasida, Huku tukiwaandalia mashehe wakati dua. Kwa maoni ya mashehe wote, Shekhe Abubakari afanyiwe dua. Naomba ile timu ambayo inakuja kuwachukua mashehe wajiandae, waje wanipe taarifa.